Ni wasaa mwingine tena tunakutana katika Kahawa au Chai sehemu ya pili, meza ya majadiliano, na leo niko na watawa hapa. Tuna mambo ya msingi sana ya kukufikishia hapo ulipo kupitia kingamuzi cha Azam Channel namba 470 Tumaini TV. Unatupata moja kwa moja kutoka Tabata jijini Dar es Salaam. Asubuhi nilikusomea magazeti pale 12:30 mpaka saa 1 kamili tukapisha taarifa ya habari, na wasaa huu ni kwa ajili yako. Tumetoka tuko nje ya studio kuhakikisha kwamba taarifa zinakufikia vizuri kabisa. Nipo na wageni, ni kukaribishe sister, karibu sana.
Asante.
Karibu father.
Asante sana.
Kwa majina kutambuana.
Naitwa Sister Felista Alfonsi, natoka parokia ya Mkuza, dekania Kibaha.
Sawa, na father hapa?
Naitwa ndugu Rafaeli Chirigwalwa, padre wa shirika la Wafransiskani wa Kapuchini. Ninafanya kazi katika parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Buguruni.
Asante sana. Umewasikia wageni wangu, nitakuwa nao hapa kuhakikisha kwamba tunakufikishia meza ya majadiliano katika Kahawa au Chai sehemu ya pili. Kwa niaba ya timu nzima ya KC ni kukaribisha kwa mara nyingine, utenge muda wako kutufuatilia. Tumeona kwamba kuna sherehe ya watawa, lakini pia kuna sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Tukianza hii sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni, tunaielewa elewa vipi kwanza, inatambulikaje? Tukianza na baba hapa.
Sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni kadiri ya kalenda ya liturujia ya Kanisa Katoliki inaadhimishwa tarehe 2 Februari kila mwaka, na yenyewe inahusikana hasa na Kristo. Yesu Kristo anapelekwa hekaluni kwa mara ya kwanza. Alizaliwa Betlehemu, na katika siku zile 40 sasa, kadiri ya sheria ya Kiyahudi, kadiri ya Torati ya Musa, mtoto wa kiume lazima apelekwe akatolewe kwa Mungu hekaluni. Kwa hiyo ni sherehe ya kumpeleka Bwana hekaluni kwa mara ya kwanza, lakini basi pia ni sherehe ya kutakatifuza wazazi hawa wa Yesu, manake Yosefu na Hasa.
Maria. Sawa, sister, kwa kuongezea.
Asante mtangazaji. Kwa kuongezea ni kwamba hii siku ni maalum katika kanisa letu Katoliki. Anapotakasika yule mama au yule baba, ina maana kwamba anajitakasa arudi kuendelea na ibada. Vinginevyo hawezi kuruhusiwa kuingia kusali au kufanya ibada yoyote. Kwa hiyo ni desturi ya sheria ya kipindi hicho au kitabu cha Torati. Na ukitaka uthibitishe utakipata Mambo ya Walawi sura ya 12, unasoma sura yote.
Sawa. Lakini kwa sasa utaratibu huo haupo. Tunaona tumekuwa tu wazazi tunapata watoto, tutapeleka kwa sisi wa Katoliki, tutapelekwa, mtoto atawekwa wakfu, ubatizo utafuata na masakramenti mengine. Hili jambo pengine limeondoka vipi huu utaratibu?
Agano Jipya linakamilisha Agano la Kale.
Sawa.
Kwa hiyo yale yalitendeka katika Agano la Kale yanakuwa na ukamilifu baada ya Kristo mwenyewe kutupatia masakramenti. Kwa hiyo lile la kusema lazima utakasike tunalitupata katika sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kitubio tunazotumia kila mara.
Kwa sasa wazazi hatuna haja tena kama ilivyokuwa kwenye Torati kwamba tukatakaswe tuendelee na ibada.
Ndio, hiyo haipo.
Mtazamaji kwanza unajiunga nasi, unatazama channel namba 470 kisimbusi cha Azam Tumaini TV, tukiwa katika parokia ya Kristo Mfalme Tabata jijini Dar es Salaam. Nipo na wageni hapa kwa ajili ya kuidadavua sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni. Sherehe hii huadhimishwa siku ya 40 tangu sikukuu ya Christmas, na niko nao hapa, na kubwa zaidi linalonisukuma kuwa nao ni uhusiano kati ya sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni, lakini kuna sikukuu ya watawa. Na hii sikukuu ya watawa nayo uhusiano wake ukoje?
Asante ndugu mtangazaji. Uhusiano upo mkubwa sana. Sisi watawa tunamfuata Yesu Kristo kwa sababu ndio mtawa mkuu aliyeanza kuishi usafi wa moyo wa kwanza ni Yesu Kristo. Kwanza ana sifa zifuatazo: alikuwa mtii, mfukara, usafi wa moyo, mnyenyekevu. Lakini ukimwangalia Yesu Kristo alijishusha kwa ajili ya mimi na wewe au ulimwengu mzima, tuweze kuwa wafukara hata kama unachokitumie kiasi.
Hakuna mtu tajiri kama Yesu Kristo. Uhusiano unakuja hivi. Sisi watawa tunaweka nadhiri ya usafi, utii, ufukara, unyenyekevu. Vitu hivi ni msingi kwa maisha ya mtawa, vinginevyo utaishi kitu kingine. Na katika malezi hivyo vitu namba moja kufundishwa ili vitusaidie kukaa miguuni kwa Yesu ambaye mtawa mkuu na ni mwalimu wa maisha yetu ya wakfu.
Sister amefafanua hapo kwa kuongezea, kulishibisha.
Kwa kulishibisha, huwezi kuwa mtawa kama hujaweka nadhiri hizo tatu. Kwa hiyo maisha yale ya Yesu ndiyo mtawa anayepaswa kuyaishi. Hizo kuweka nadhiri hizo tatu na kuzifuata, kuziishi kamilifu.
Sawa, kuna kuziishi kikamilifu namna ambavyo mmesema, lakini ni mambo gani ambayo yanafuatwa wakati ule? Mfano, kabla hamjaweka hizo nadhiri, kuna nadhiri tatu. Pengine mtazamaji angetamani kufahamu kwamba sawa, mnaishi maisha yale aliyoishi Kristo, lakini kuna hizo stage za nadhiri ya kwanza, nadhiri ya pili, ya tatu, hatimaye mtu unakuta anakuwa amepewa daraja fulani.
Ili uwe mtawa lazima upitie maisha ya novisiati. Lakini kabla ya novisiati kuna maisha ya upostulanti. Na kabla ya upostulanti kuna maisha ya ukandidati. Sasa miaka mingapi au muda gani kwa ajili ya kukaa kama mkandidati, kila shirika linajitegemea. Muda gani unakaa kama mpostulanti, kila shirika linajitegemea. Lakini kwa novisiati lazima ukae si chini ya mwaka mmoja. Si chini ya mwaka mmoja unakuwa novisiati. Pale ndio kama kwenye kabila fulani kama jandoni unakofundishwa maisha halisi ya shirika lile.
Unafundishwa.
Unafundishwa katiba na miongozo mbalimbali inayolijenga shirika lile. Alafu ukishafunga nadhiri, sasa unafunga nadhiri za kwanza ukijipima kile nilichojifunza kwenye novisiati naweza kukiishi. Kwa hiyo unaweza kukaa mwaka mmoja ukasema kwa kweli mimi nimeshindwa. Au ukanyoosha mikono miaka miwili, miaka mitatu, miaka sita, lakini 9 ni mwisho, lazima ufunge nadhiri za maisha za kudumu sasa.
Ukanyoosha mikono. Za maisha za kudumu, kwa maana umeshaacha familia, umeacha kila kitu, umeingia kuwa mfuasi rasmi kindakindaki.
Ndio kabisa, ndio kabisa.
Sawa, na haya yote ni kwa watawa wa kike na wa kiume, hizo stage zote.
Ndiyo, sheria zetu zinafanana na lazima kweli uishi kama alivyosema ndugu Rafael hapo. Ni kweli lazima uive. Kipindi chochote kinaitwa kukua kiroho au kufundwa kama alivyosema baba, kwa sababu usipoiva kiroho itakuwa ngumu kuishi Ukristo, itakuwa ngumu kuishi utawa. Na utawa huwezi ukaishi bila kujua kile unachofundishwa. Na hiyo miaka ni kama kipimo, ni kama nimeposwa, kama kinavyosema kitabu kile cha Hosea kwamba nimekuposa kwa poso la haki. Kwa maana mimi nakuwa mposo wa Yesu Kristo.
Ndio.
Kila ninavyotembea nawaza, Yesu asije akaniacha. Kwa hiyo nang'ang'ana, ndio mume wangu wa kudumu asiyebadilika.
Kumng'ang'ania Yesu.
Asante.
Sawa. Na tumeona katika makuzi ya watoto uzuri, na mimi pia nimekuwa katika imani ya Kikatoliki, nimelelewa humo, nimepita humo. Kuna ile watoto kutamani, natamani nikiwa mkubwa niwe padri, natamani nikiwa mkubwa niwe sister. Ile changamoto hizo wanazozionyesha watoto, watawa nyinyi mnashiriki vipi kuhakikisha kwamba mnaziibua na kuziendeleza?
Tunaziibua kutokana na vikundi vya kichungaji au vikundi vya kimisionari vilivyoko maparokiani, Utoto Mtakatifu, Waministranti, au tuna vijana viwawa.
Ndio.
Huko tunaangalia mwenye interest akituambia, tunazidi kumpeleka na kumsogeza mpaka baadaye anatuambia anapenda kuwa nani zaidi baadaye. Mara nyingi wakiwa wadogo wanakwenda hivyo, lakini wanapokuwa unaona wanaanza kwenda vinginevyo.
Sawa. Kwa mguu sawa mguu pande, hajaelewa elewa, lakini wengine wananyoka moja kwa moja.
Basi wengine wananyoka moja kwa moja. Ndio.
Sawa. Sister, na namna gani sasa nyinyi, maana tumeona kadri miaka inavyozidi kwenda tunaelekea kusherekea sikukuu ya watawa, japo ilikuwa iadhimishwe tarehe 2, nitakuja kuwauliza baadaye kwa nini tunaipeleka Jumamosi. Tumeona miaka inavyozidi kwenda miito inapungua, japo tunakwenda kuisherekea sikukuu ya watawa tukiwa na hiyo changamoto.
Ni kweli ndugu mtangazaji, jinsi miaka inavyosonga miito inapungua kwa sababu ya utandawazi. Utandawazi imekuwa ni hadithi isiyoisha au wimbo unaoimbwa hauishi, kiitikio hakiishi, mabeti yake hayaishi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mababa na watawa wana kazi Ya kufundisha maadili kwa kina, kuweza kuchipusha ile miito ambayo ilikuwepo isipotee. Sasa hivi mtoto ukiacha simu pale, ukikuta anachokiangalia ni ngumu kuendelea katika wito. Ni hatari, yani kama ni kwenye barabara kuvuka ni taa ya hatari. Kwa hiyo kanisa sasa hivi kengele napiga masikioni mwetu kusimama kidete kufundisha imani ya Kikatoliki kweli kweli.
Okay. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, unatazama Tumaini TV 470 chaneli namba kisimbusi cha Azam. Nipo na wageni wangu watawa hapa kwa ajili ya kuelekea maadhimisho ya siku ya watawa duniani. Ni siku yao wanaiadhimisha duniani, lakini siku hii inaambatana na sherehe ya kumtoa Bwana hekaluni. Sister hapa nimemuuliza kuhusiana na namna gani mito inazidi kupungua miaka inavyozidi kwenda. Pengine watawa, ushiriki wenu na wazazi, maana tunaona wazazi wa siku hizi wako bize, pengine hawana hata muda wa kufuatilia watoto, kwamba niangalie mtoto wangu ana interest ya utawa nimkuze katika njia hiyo. Wazazi tuko bize bize sana. Sasa tumewatupia jukumu watawa, tumewatupia kabisa. Na ni namna gani sasa mnashirikiana na wazazi? Mtoto sawa, atakuja kwenye utoto mtakatifu, atapewa mafundisho, lakini mzazi nyumbani ana wajibu na yeye wa kumpush kadri tunavyozidi kwenda tuendelee kupata miito, na nyie mnavyoondoka katika ramani muache kizazi kikiwa kimechipukia. Hata sherehe zinazofuata za kusherekea siku ya watawa duniani wawepo watawa wa kusherekea, yasibaki majengo.
Ndio. Tunachofanya pamoja na mahubiri kanisani kuwakumbusha wazazi wajibu wao wa kuwalea watoto, lakini parokia nyingi tumejitahidi kuanzisha shule za awali. Tumeanzisha shule za msingi, tumeanzisha shule za sekondari. Huko kote tunajaribu kuwapa kidogo mafundisho na maelekezi ya Kikristo Kikatoliki. Ndio, na lengo ni kwamba kuwapa pia waone thamani ya kuishi maisha yao ya wito wao halisi kama watawa, kama waumini, lakini waumini ambao wanapenda kanisa, kwa sababu chimbuko pia la miito ni familia bora. Familia bora, familia baba na mama na watoto ambao wanaishi vizuri kadiri ya misingi ya Kikristo, hawa wanakuwa pia chimbuko la mapadre na watawa katika kanisa.
Wazazi sasa mnawakamataje?
Wazazi tunajaribu kuwahimiza kwenye jumuiya ndogo ndogo washiriki, ingawa kweli ni ngumu, wa baba anatoroka, wa mama anatoroka, basi
Hiyo ni changamoto sana.
Kubwa, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo kadiri ya wakati na mazingira.
Sawa sister, tumeona jumuiya inahamasisha au inasaidia wazazi kuwekwa katika mstari ule wa kusafiri na miito ya watoto wao, hata nia na madhumuni tupate watawa baadaye katika vipindi ambavyo nyinyi mtakuwa mmeshatoweka katika uso wa watawa. Jumuiya, wewe ushiriki wako pengine labda ushawahi kukutana na wazazi kuwaelimisha namna gani utawa na mambo mengine kuhakikisha kwamba watoto wanakuzwa katika njia hiyo?
Asante ndugu mtangazaji, ni kweli siko mbali alivyosema mwenzangu. Wazazi tunawapata katika sekta mbalimbali, hasa tukiwa na watoto wa mafundisho ya komnyo. Unapofanya ile semina maandalizi kabla ya komnyo, kule ndani unakazia jinsi gani mzazi anashiriki kusali na watoto. Ni kweli wazazi wako bize, mtoto ukimfundisha kanisani imetoka nyumbani hawakutani kusali baba na mama. Kwa hiyo mtoto anawahi kufika nyumbani, mama anakuja wakati wake, baba anakuja wakati wake. Mpaka wakati mwingine mama anamwambia msalimie baba, anakwambia ha, huyu ni baba. Kwa hiyo pale ni changamoto. La muhimu ambalo linatusaidia, tumeunda kwenye parokia zetu chama cha wanamiito wa kike na wa kiume. Kwa mwezi tunakutana nao mara moja kutoa semina. Yule mwenye wito utakuta anazidi kukua na anaonyesha furaha kweli, kiu ya kuendelea. Huyu mwingine ambaye utandawazi umeshamdaka utasikia sister, mimi hapana, bora tu nirudi kwenye familia, mimi niwe baba wa familia au mama wa familia. Lakini tunamwambia endelea kushiriki kwa sababu bado muda wa kuoa au kuolewa, endelea kujifunza, yatakusaidia. Mwingine akifika mbele anabadilika, mwingine kwa anasema hapana, sio wito wangu. Kwa hiyo semina zile zinatusaidia kuwasaidia watoto wakue katika wito.
Tunaangalia sherehe ya kutolewa Bwana Hekaluni ambayo huadhimishwa kila ifikapo Februari 2, na utashangaa kwa nini Februari imepita hatujaadhimisha. Tutarejea baada ya mapumziko Kukwambia kwa nini sherehe hiyo itaadhimishwa Jumamosi hii. Coleta Makulu hapa kwa niaba ya timu nzima ya Kahawa au Chai, tunapata mapumziko. Tukirejea nitakuja kwa ajili ya ngwe ya mwisho, na endelea kubaki nasi. Tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Hii ni Tumaini TV kikutangazia moja kwa moja kutoka Tabata jijini Dar es Salaam. Tupo katika mandhari nzuri ya parokia ya Kristo Mfalme Tabata, na kubwa zaidi ni kukuletea sherehe ya kutolewa Bwana Hekaluni. Pengine umekuwa ukijiuliza kutolewa Bwana hekaluni kuna maana gani? Watawa wameelezea hapa kwa nini kipindi cha Torati ilikuwa inaadhimishwa vipi na kipindi cha sasa cha Agano Jipya tunasherekea vipi. Kutolewa Bwana hekaluni kunahusiana pia katika maisha yetu ya kila siku, hususan sisi wazazi. Umejifungua mtoto, utamchukua utampeleka kanisani, atawekwa wakfu, atapata na baraka nyingine na sakramenti nyingine zitafuatia na kumkuza huyu mtoto. Baadaye anachagua awe mtawa au aingie mambo mengine. Tumerejea kwa ajili ya ngwe hii ya mwisho. Ni kwa nini sherehe tarehe 2 imeshapita na tunaenda kuiadhimisha Jumamosi?
Ndio. Ya kalenda liturujia ya Kanisa Katoliki, hii sherehe kwa tarehe 2 Februari. Tarehe inaadhimishwa kote duniani sherehe ya kutolewa Bwana hekaluni. Lakini kwa sababu za kichungaji tunataka watawa wengi nafasi ya kushiriki na waumini wengi wapate nafasi ya kushiriki kadiri ya taratibu za nchi fulani. Kwa kwetu Tanzania, siku ya Jumamosi sio siku ya kazi, ni siku ya mapumziko kufanya kazi nyingine binafsi, sio zile kazi za kiserikali.
za kiserikali labda.
Sasa tumechagua tarehe 5 kwa mwaka huu kwa sababu kupata nafasi siku ambao watawa watakuwa free. Watawa wengi wanafanya kazi pia hospitalini, mashuleni. Sasa ili wapate nafasi ya kushiriki kwa pamoja kwa wingi, kanisa la Dar es Salaam likaamua kuipeleka tarehe 5. Na sio kila mwaka tarehe 5, siku ile itakuwa tarehe 3.
Inategemea na kalenda ya mwaka husika.
Wiki ile inayoangukia tarehe 2 inaweza kapelekwa mbele au ikarudishwa nyuma siku ya Jumamosi, ili tuweze kushiriki kwa uhuru watawa wengi.
Au ikarudishwa nyuma Na maadhimisho haya kwa Dar es Salaam pekee, nyinyi mmechagua hiyo siku ya Jumamosi.
Ndio.
Kwa hiyo ni watawa wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Ndio, watawa wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam tutakusanyika katika viwanja vya Msimbazi Center. Misa itakuwa saa 3 kamili asubuhi.
Sawa. Sister, tumeona baba ameelezea kwa nini tunaifanya Jumamosi, kwa nini tunaadhimisha sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni Jumamosi ambayo inaambatana na sikukuu ya watawa duniani, siku ya watawa duniani. Siku hiyo ni siku yenu. Na imepangwa, tumeona jimbo limeona namna gani mko mnahudumia jamii na kiona masista, ukizunguka katika hospitali unakuta, ukizunguka shuleni huko huduma ya kijamii unawakuta. Hamasa unaionaje sasa? Maana ndo siku yenu, siku ya kujimwaya mwaya.
Asante. Hiyo siku kwa kweli tunaingojea kwa hamu, kwa sababu ni siku ambayo tunaoisha maisha yetu, tunarudia ahadi vipya, watawa wa kike na wa kiume, mbele ya Askofu Mkuu Baba Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Kwa hiyo siku tunaisubiri kwa hamu, kwa sababu unaporudia pale unaona kama ndio unaweka nadhiri siku ya kwanza. Kwa hiyo kuna kitu ndani kinachemka.
Kinachemka, unajibusti.
Yaani hiyo siku sijui nikwambiaje, unatamani pale, yani ukakae pale altareni. Na pia hiyo siku kwa sababu gani? Tunaporudia zile ahadi tunawasha mshumaa. Ule mshumaa unaonyesha, unanikumbusha mimi Nimebatizwa, nimetumwa, kama ulivyosema, watawa wanafanya mashuleni, hospitalini, vituo vya wazee, vituo vya watoto yatima na sehemu nyingine mpaka ustawi wa jamii wapo.
Shughuli mbalimbali za kijamii.
Kwa hiyo ule mshumaa unanikumbusha kuishi ahadi yangu kwa uaminifu. Mshumaa ule unanikumbusha nifufue vipaji vyangu vyote, kama ni kusali, bidii iongezeke, yani kila kitu. Na pale inanikumbusha siku nilipobatizwa. Mimi nilibatizwa nikiwa mkubwa kwa sababu nimetoka familia ya Islamu.
Oho.
Baba Mkatoliki, mama Muislamu. Nakumbuka siku niliyobatizwa waliniimbia hivi, nimeshika mshumaa, nimeshabatizwa. Mwanga wa Kristu, mwanga wa Kristo, mwanga wa
Mwanga wa Kristu. Ah.
Mwanga wa Kristo
Kristu tuangaze, giza
Angaze,
ondoa
ondoa, giza
giza
giza,
ondoa,
ondoa.
giza ondoa utuangaze.
giza ondoa, utuangaze.
Angaze.
Na hiyo sherehe sio kwamba tunasherehekea kijimbo tu.
Ndio.
Kwa mfano mimi parokiani kwangu watawa wote tuliopo pale, tukitoka Msimbazi jioni sherehe nyumbani na Unguruma, wote paroko ni mtawa na hakuna, ni moto moto kama keki tunakata vipya kula na kunywa.
Kwa hiyo hakuna kupoa hiyo siku. Ngoja kwanza, Father, umesikia huko wenzenu huko kwa
Nimesikia mambo makubwa. Tutakuwa pamoja.
wote siku hiyo.
Siku hiyo pale baada ya ibada tunaandamana kwenda kwenye ukumbi kucheza na
Sio kwamba mpaka ehe. Oh, basi mimi nikajua mkishamaliza nadhiri pale kila mtu anaenda shirikani kwake, mnaendeleza huko.
hapana, tunakaa pamoja kama watawa wa Dar es Salaam.
Wow.
Ndio. Karibu mtangazaji, usikose.
Mimi nitakaribia. Maana nimeshasikia na kuna kumega na keki. Nitakaribia. Sawa, tumeona namna gani ambavyo mmehamasika wenyewe mkiwa mnaisubiri kwa hamu. Umuhimu wa siku hii kwenu, licha ya kukumbushwa maisha yenu, licha ya kurejea nadhiri ambazo mmeweka, licha ya kubustiwa upya, ni kitu gani cha pekee ambacho mnakitarajia siku hiyo?
Kitu cha pekee tunachokitarajia katika sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni kwa kweli ni kuamsha tena ile hamasa, kama alivyosema sister. Unakumbuka siku ile ulivyoweka nadhiri zako, maana mshumaa unawasha mwanga wa Kristo, unamkumbuka mzee Simeoni pale, ile neema na ule wakati alioupata mzuri sana kwake, na ndio unayotokea sisi sote siku hiyo. Unapaswa kujisikia raha ya pekee, ni kama vile unaweka nadhiri zako upya na unaanza upya maisha mapya ya furaha,
Maisha mapya, yani una renew, yani kama ni mkataba una renew.
una renew mkataba, unafurahia matunda hayo utakayoyapata.
Sawa, sawa, sawa. Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, nipo na watawa hapa tukiwa tunaelekea katika siku ya watawa duniani. Siku hiyo huadhimishwa sambamba na siku kuu ya kutolewa Bwana hekaluni, siku 40 baada ya Christmas. Kwa hiyo zinakwenda sambamba, na imeelezwa kwa nini siku hiyo inaadhimishwa, siku ya watawa inaadhimishwa sawa na siku ya kutolewa Bwana hekaluni, ni kutokana na maisha ambao wamejitoa wakifuata nyayo za Yesu Kristo. Na kwa waumini wa Katoliki, kama ulikuwa huelewi, basi usiache kuwafuatilia mapadre au masista walioko karibu na wewe wakufafanulie baadhi ya vitu vya kiimani ambavyo wewe huvijui. Ukishavijua hauwezi kuyumbishwa tena. Na umezungumzia swala la mishumaa kwamba ni kuangaza, kwamba mshumaa ni ishara ya mwanga, kuangaza. Ni kwa nini sasa mnatoka nao kwenye maandamano? Kwa nini ile inaowashwa tu pale mbele haiwatoshi?
Asante. Tunaingia na mishumaa, ni desturi ambayo ilikuwepo tangia huko miaka ya 350 walipoanza kufanya hii sherehe mwaka 350 walikuwa wakiwasha mishumaa, wakifanya maandamano na kuimba. Yaani pale unasherekea vipya, yani yale ya zamani umeyafuta. Kwa hiyo pale yani sijui nielezaje, yani utamu unazidi mpaka nashinda nielezaje yani.
Umeyafuta. Ehe, yani utamu unamwagikia.
Ehe. Kwa hiyo pale yani ule mwanga unatuangaza vipya, unafungua macho ya rohoni, masikio ya rohoni, ukando kando unatolewa. Na lengo la kutukusanya pamoja, Baba Askofu wa jimbo, ni kwamba mashirika tofauti, tumetoka majimbo tofauti mpaka nje ya majimbo ya Dar es Salaam, yani Tanzania, mpaka nje ya Tanzania, ni kushirikishana karama mbalimbali, kushirikishana vipaji mbalimbali na kutiana moyo. Yamkini huyu hapa katika utume haelewa fanyeje. Mnapokutana namwambia hicho kidogo fanya hivi, fanya hivi, kwa upendo, kwa unyenyekevu, ndio kinachotuvuta. Maana hata Yesu Alikuwa na uwezo hata wa kusema nisiwashirikishe utii, nisiwashirikishe unyenyekevu, lakini yeye ndio mwalimu ametufundisha, na sisi tunakanyaga pale alipotoa unyayo Yesu, tunakanyaga pale kumvuta huyu aliyoko kulia wa kwangu, kushoto wa kwangu, mbele wa kwangu, nyuma wa kwangu. Lengo kuujenga mwili wa Kristo pamoja, sio kuubomoa.
Sawa. Father, kwa hiyo licha ya mambo mengine ambayo tumeyajadili, kutakuwa na pengine wenyewe watawa kwa watawa mtakuwa mkikaa kubadilishana uzoefu, mawazo na kadhalika.
Ndio, ni siku ya kukaa pamoja. Baada ya ibada ya misa takatifu tutaingia ukumbini, tutashirikishana michezo mbalimbali, vitu ambavyo vitaleta burudani. Na pia pale unapokaa unaongea na mwenzako, unaambiwa msichanganyike, msitoke watawa washirika moja mkae mahali pamoja.
Wote wa shirika moja, wote mmekaa pamoja, hapana.
Hapana, unakaa na mkamiliani, unakaa na Mwagustino, unakaa na mkonventuali, unakaa na White Father, unapata mawazo mengine tofauti.
Sawa. Na kama mara kwanza unajiunga nasi, unatazama Kahawa au Chai sehemu ya pili kupitia meza ya majadiliano Tumaini TV channel namba 470 kisimbusi cha Azam. Tunakurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Tabata jijini Dar es Salaam, na hapa mandhari imetulia, tuko katika parokia ya Kristo Mfalme na watawa hapa tukiangalia siku kuu ya kutolewa Bwana hekaluni, tukiihusisha na siku ya watawa duniani. Watawa watakutana Jumamosi hii, wataweka nadhiri, watarudia nadhiri zao, lakini watabadilishana mawazo, wataweka akili sawa na mambo mengine. Siku hiyo itanoga sana, yani itanoga sana. Ila sasa kwa nini mnasherekea watawa peke yenu jamani? Tumekuwa tukishirikiana mambo mengi. Sasa naona hii sherehe inaonyesha kwamba ni ya watawa tu.
Kwa kweli sio sherehe ya watawa peke yao. Ni sherehe ya wabatizwa pia, wabatizwa wote, lakini basi hii ya kukunga makundi makundi ni jambo la kawaida ili kuipa uzito wa namna yake. Lakini waumini wote mnakaribishwa kwenye sherehe hiyo, kwenye ibada ya misa, na kule kwingine tunaangalia kadiri ya uchumi ulivyokaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Jamani, kule kwengine vigezo na masharti kuzingatiwa. Leo tunakaribishwa kwenye ibada ya misa takatifu. Sister, tumeona sasa baba hapa ameelezea, lakini ukiangalia kwa haraka haraka, ukisikia tu, mimi mwenyewe nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikasema hii imekaa ya kwao tu wenyewe, ya kwenu tu yani. Ehe.
Asante. Ukweli ni ya kila mbatizwa. Kila mbatizwa amebatizwa, ametumwa akaishuhudie Injili. Kwa hiyo huyu mtawa wa kike na wa kiume ametoka katika familia kwa baba na mama.
Ndio.
Kwa hiyo nitashangaa nikiona siku mmetuacha peke yetu, wakati inabidi uingie tupigie kigelegele tukiapa mimi bini fulani mbele ya askofu mkuu. Kwa kweli baba askofu namshukuru Mungu kwa ajili yake, ni mbunifu.
Amina.
Anataka tukue kiroho, sio tuwe mbirikimu.
Sawa.
Asante.
Kwa kumalizia sasa, neno ambalo unamwambia mlei anayetutazama wakati huu.
Kuwekwa wakfu, tunawekwa wakfu katika sakramenti ya ubatizo, tunawekwa wakfu pia katika maisha yetu katika hatua mbalimbali. Hivyo tunapoadhimisha siku ya kuwekwa wakfu, ni njema pia kukumbuka ahadi zetu za ubatizo. Kwa ubatizo uliwekwa wakfu na unapaswa kuwa mtakatifu hivyo siku zote. Hivyo tunapoadhimisha sikukuu ya watawa au ya watakatifu, naweza kusema tunaadhimisha pia sikukuu yako mwenyewe. Ni jambo ambalo unapaswa urudishe ndani ya moyo wako na uone thamani ya maisha yako na ikurudishe uanze tena kuishi Ukristo wako vizuri na kiaminifu.
Sister, kwa kumalizia.
Napenda kushukuru mtangazaji wetu dada Koreta pamoja na timu yako. Kwa kweli tumefurahi kuwa hapa kwenye studio, ila ujumbe wetu wazazi, leeni mito. Maadili mema yatamfanya mtoto aweze kutamani kuwa padre, aweze kutamani kuwa sista, aweze kutamani kuwa brother. Hiyo ni michepuo ya miito. Kwa hiyo tunawategemea sana wazazi, tunawapenda na tunawaombea. Asante.
Tunatamatisha namna hiyo kwa maneno mazuri kabisa ya kuhimiza wazazi tuwe karibu na watoto wetu, tuwalee katika njia ipasayo ili tuendelee kuzalisha miito na miito na miito na hatimaye kuyaishi maisha ya Kristo kwa njia ya ukamilifu. Father hapa amekazia hiyo siku si ya watawa tu peke yao, hata sisi walei tunapaswa kurudia ahadi za ubatizo kwa kumkiri Yesu Kristo na kuyafuta yale makandokando, kuianza safari upya, kuubeba msalaba mpaka mwisho.
Naitwa Coleta Makulu wa shukrani kwa kutenga muda wako kututazama hapa Tumaini TV channel namba 470 kisimbusi cha Azam. Tunakutangazia matangazo haya moja kwa moja kutoka Tabata jijini Dar es Salaam. Kahawa au Chai sehemu ya pili imetamatika namna hiyo, na nikukumbushe tu 12:30 tunakuwa na wasaa wa magazeti. Kahawa au Chai sehemu ya kwanza inakuwa na package ya magazeti kwa habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Sehemu ya pili tunakuwa na meza ya majadiliano, nakuwa na wageni tofauti tofauti ambao nimekuwa nikikuletea mara kwa mara. Nikutakia kila lenye heri. Sikukuu ya watawa au siku ya kutolewa Bwana hekaluni inaadhimishwa Jumamosi hii. Tafadhali tukutane Msimbazi Center, tujumuike na watawa wetu kwa pamoja kama ambavyo tumekuwa tukishirikiana nao kwa mambo mbalimbali. Tumeshirikiana nao kwa mambo ya kiroho na kimwili, kijamii na kadhalika, mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunalipeleka kanisa la Yesu Kristo mbele zaidi. Nikutakie wakati mwema, endelea kutazama Tumaini TV. Ni wasaa mwingine tena tunakutana.